Maisha halisi na Kijumbe Brandi, nionyeshe njia, Kijumbe Brandi.
Leo ni siku njema, tunamshukuru Mungu tena kwa wasaa huu wa maisha halisi. Upo wapi hivi sasa? Ndiyo, baada ya kufuatilia matangazo yetu live kabisa kutoka Magereza Resort kwa kila kilichokuwa kinaendelea hapa. Yes, basi tumerejea tena hapa kukufahamisha mengi wasaa mzuri wa maisha halisi. Uko wapi kwa sasa? Na unafuatilia maisha halisi ukiwa wapi? Hii ni Radio Kila FM, mimi naitwa Kijumbe Brand. Leo ni siku njema na tunaanza simulizi mpya. Ndiyo, mwambie rafiki, mwambie swahiba, leo tuko na simulizi mpya. Na labda nikueleze tu mwanzo kabisa, nikwambie ukweli, hii ni simulizi nzuri sana. Na mimi nitagusa na itakuvusha kwenye darasa, utapata kitu kidogo kabisa kabisa. Karibu sana. Leo tunaanza sehemu mpya kabisa wa maisha halisi. Ndiyo, simulizi ya rafiki anaitwa Hemedi, na leo ametufikishia hapa simulizi na kisa cha maisha yake, na si tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza zaidi kuhusu maisha. Karibu sana. Hemedi anasema, mimi ninaitwa Hemedi, nimezaliwa katika ardhi hii ya Tanzania, mimi ni Mtanzania. Hemedi anasema maisha, kila mtu ana kisa chake kwenye safari ya maisha. Ndiyo, lakini yote kwa yote tunapambana na kila mtu anakamilisha yale aliyoyapitia kwenye maisha, kukamilisha kuwa kisa ama kuwa mkasa kwenye safari ya maisha yake. Ninayo machache nitapata nafasi ya kushare na Watanzania wenzangu, ndiyo waweze kunisikiliza kupitia kisa na simulizi ya maisha yangu. Hemedi anatueleza. Hemedi anasema safari ya maisha yetu kwetu nilipozaliwa ni mapambano zaidi. Nikizungumzia mapambano kwamba mimi na ndugu zangu ambao tumezaliwa kwa baba na mama. Hemedi anasema tumelelewa katika mazingira ya kupambana. Tunaamini kujituma zaidi kwenye maisha yetu ili tuwe nacho. Ili tuwe na chochote ambacho tuko nacho, basi lazima tupambane tupate pesa kutokana na familia zetu na maisha yetu. Hemedi anasema maisha yamesogea zaidi, maisha yamesogea, tunazidi kupambana. Hemedi anasema mimi nimefanikiwa kuanza kazi baada ya kuhitimu masomo yangu, lakini ninao wadogo zangu watatu ambao mimi nimewaacha nyumbani. Hemedi anasema mimi nimetoka nyumbani kwa ajili ya kwenda sasa kupambana. Nashukuru Mungu nimepata kazi, nimepata nafasi ya kazi. Hemedi anasema maisha yakasogea na mshukuru Mungu akanipa mke mwema. Hemedi anasema lakini vipato vyetu mimi na mke wangu vimetofautiana. Mungu amenipa mwanamke, yeye ni mwajiriwa pia serikalini, lakini yeye anapokea pesa nyingi zaidi. Yeye anapokea mshahara, amenizidi mshahara. Ndiyo, nitumie kauli hiyo. Hemedi anasema lakini upendo wa dhati, kuheshimiana kupo. Ni mke wangu nampenda sana, hata yeye ananipenda sana. Maisha yanasogea. Hemedi anasema maisha yalizidi kusogea. Tunao marafiki, tunao watu wetu wa karibu ambao tunaendelea kukamilisha kuwa katika mzunguko wa maisha yetu ya kila siku. Ndiyo. Hemedi anasema siku zikasogea. Mimi na mke wangu tunapendana, tunapanga mipango yetu, tufanye nini, tufanye kitu gani, na mpaka sasa hatuna muda mrefu kwenye ndoa yetu, yani ndo tumeingia yani. Hemedi anasema kwa hiyo tunaweka malengo yetu, tuna mipango yetu. Nakumbuka ndani ya mwaka mmoja tumekuwa na mipango mimi na mke wangu, kwa maana ya kutoka kwenye nyumba ya kupanga ili na sisi tununue sehemu, yani tununue eneo ili tuweze kujenga nyumba yetu. Hemedi anasema nakumbuka nipo kwenye mipango hii, mimi na mke wangu tunamuomba Mungu pia.
Mara zote mke wangu amekuwa akinieleza mimi ni baba, mimi ni kichwa. Amekuwa akinisikiliza sana. Mke wangu ananieleza tukifanya hiki unaonaje mume wangu? Namwambia mke wangu hakuna shida, lakini hili jambo lazima tuliwekee muda, tuliwekee akiba kidogo kidogo ili tuweze kufika sehemu. Hemedi anasema la kumbuka siku moja mimi ninapofanya kazi ninaye rafiki ambaye tunaelewana sana, mimi na rafiki yangu. Hemedi anasema nilimweleza rafiki yangu natamani ni mnunulie zawadi mke wangu, ndio nipate zawadi nzuri kwa ajili ya mke wangu, kwa natamani nifike supermarket kubwa ili niweze kumnunulia chochote mke wangu nimpelekee nyumbani. Nimejisikia, nimeona nifanye hivyo. Hemedi anasema rafiki yangu aliniambia kuna shida, kuna sehemu tutakwenda na utanunua hicho ambacho unaweza kukinunua kwa ajili ya shemeji yangu. Nikamwambia sawa. Hemedi anasema nakumbuka baada ya kutoka kazini kumaliza majukumu yetu, mimi ninampenda sana mke wangu. Ndio, yani ninaona natamani nifanye kitu kwa mke wangu afurahi. Yes. Si jambo ambalo linamshawishi sana rafiki yangu, lakini zaidi sana mimi nilimwambia hiki ndo kitu ambacho natamani nikifanye kwa mke wangu. Rafiki yangu aliniambia kuna shida, ni jambo zuri, lakini yeye si mtu wa haya mambo. Hemedi anasema nakumbuka nilifika supermarket nikawa ninatafuta kitu kizuri cha kumfaa nimpendaye, cha kumfaa mke wangu. Hemedi anasema ni pakubwa kweli kweli. Nazunguka hapa, nazunguka natokea huku, nazunguka natokea huku, kutafuta kitu kizuri cha kumfaa mke wangu. Hemedi anasema ndio, nikafanikisha na nikapata zawadi nzuri kwa ajili ya mke wangu. Hemedi anasema lakini wakati ninafanya malipo, yani ninafanya malipo, ninafanya malipo hapa. Hemedi anasema wakati ninafanya malipo hapa, nakumbuka rafiki yangu aliniita. Nimemaliza tu kufanya malipo, rafiki yangu akaniita akaniambia, sasa na mimi umenitia wivu kweli kweli, hebu nichagulie na mimi nipate kitu cha kumpelekea waifu hapa. Kumbe inawezekana ukatenga muda kabisa ukawa unatafuta kitu cha kumpelekea mke wako. Nikamwambia kabisa, inaongeza upendo na kuendelea kuishi vizuri. Hemedi anasema kwa mara ya pili nilivyorudi natafuta kitu ambacho rafiki yangu yeye anataka kumpelekea mke wake. Hemedi anasema wakati na chagua vitu hivi, Hemedi anasema nilifanikiwa kukutana uso kwa uso na mama ambaye alikuwa akinishangaa sana. Huyu mama mimi simfahamu, yani nimeshtukia tu yuko mbele yangu. Hemedi anasema nakumbuka mama akanisalimia, lakini ananitazama kweli. Sasa Hemedi anasema mimi niko busy nachagua vitu kwa ajili ya kumfaa shemeji yangu sasa. Hemedi anasema nikafanikiwa, lakini mpaka nakwenda tena kufanya malipo, yani alipo rafiki yangu hapa, huyu mama bado ananitazama. Lakini nilipofika hapa nakumbuka alisogea akanisalimia. Hemedi anasema anaonekana ni mama mwenye fedha kwelikweli, yani ni mama ambaye kaingia hapa, yani Hemedi anasema alivyoniona tu tulivyosalimiana ni kama ananifahamu, lakini mimi simfahamu. Nakumbuka alinieleza kama na kufananisha, kama na kufahamu, sijui tumepata kuonana wapi. Hemedi anasema nikamwambia mimi sikumbuki. Nakumbuka mama akaniambia lakini basi hakuna shaka, ni vyema tukapeana mawasiliano. Ndio, nafikiri nikikaa nikikumbuka nitakupigia.
Nawe ukikaa ukikumbuka utanipigia simu. Binadamu huwa tunakutana, ni mwanzo wa kufahamiana zaidi, lakini mimi naona kabisa kuna sehemu nimekuona, ila kukumbuka zaidi ni wapi sikumbuki, lakini sio sura ngeni. Hemedi anasema nikamwambia mama sawa, labda sidhani, lakini kama kumbukumbu zinanionyesha sijui nimekuona wapi, lakini mimi sijui. Hemedi anasema hakuna shida, huyu mama tulibadilishana mawasiliano, kachukua namba zangu za simu na mimi nikachukua namba zake za simu. Hemedi anasema rafiki yangu tukiwa njiani, nakumbuka aliniambia kitu, akaniambia umemcheki huyo mama? Nikamwambia hapana, sijaona umuhimu wa kumcheki kwa sababu kwanza sijamkumbuka na sijaona kama kuna umuhimu mimi wa kumcheki. Rafiki yangu akaniambia hapana, unakosea Hemedi. Watu kama wanapokutana nao lazima utengeneze network. Kumcheki mtu kama usio vibaya, ni vyema ungemcheki. Hemedi anasema nikamwambia hapana. Sasa nimcheki, sina kazi naye, yani nimcheki kwa nini na sina kazi naye? Hemedi anasema rafiki yangu aliniambia kitu, akaniambia kumcheki mtu ni kwa akiba, lakini hata yeye pia atakucheki, si lazima una kazi naye. Yaani unamcheki mtu maana mmebadilishana mawasiliano. Hemedi anasema sikulipa nafasi jambo hili, nakumbuka nikafika mpaka nyumbani. Nilichoweza kukibeba kwa mke wangu, nilichoweza kukifanikisha kumletea mke wangu, mke wangu alifurahi sana. Tunaishi kwa upendo mimi na mke wangu, tunaishi kwa furaha mimi na mke wangu. Siku zilisogea na Mungu alitubariki, tukajaliwa kupata watoto watatu, ndio mimi na mke wangu. Tunamshukuru Mungu. Hemedi anasema siku zikasogea. Mara zote mimi na mke wangu tunaendelea kupanga mipango yetu, na sasa tumebarikiwa watoto. Yes, Mungu ametubariki watoto watatu na tupo mbioni sasa kuweza kununua sehemu yetu kubwa kwa ajili ya kuanza ujenzi. Kiukweli tunaweka akiba, lakini familia zetu, mimi familia yangu iliyotokea ni familia ya chini sana. Kwa mara nyingi kiakiba tunapokiweka kikitokea chochote, basi mimi ndo natazamwa, wadogo zangu wananitazama, wazazi pia. Lakini kwa muda wote huo sasa ndo tumefanikiwa kununua eneo. Yani sasa ndo tumefanikiwa kununua eneo, yani kwa ajili ya kuanza ujenzi. Lakini tumefanikiwa kununua eneo. Hemedi anasema mimi na mke wangu tunawashirikiana sana kwenye hatua zetu. Hemedi anasema nakumbuka siku moja. Hii ni siku ambayo mke wangu ni mwanamke ambaye anapenda furaha. Ni mwanamke ambaye anapenda kucheka. Ndio. Lakini nakumbuka siku hii mke wangu aliporudi nyumbani, amerudi akiwa amenyong'onyea sana. Nakumbuka amechoka kweli kweli. Sasa hapa sisi tunaishi pia na yuko binti, yeye ni dada wa kazi. Yes, ambaye ni dada wa kazi za ndani. Yeye anatusaidia majukumu kidogo humu ndani. Hemedi anasema mke wangu amerudi, lakini kuna mambo ambayo mke wangu huwa mimi ananifanyia. Nafikiri nikiongea hivi nafahamika. Yani vitu ambavyo dada na mipaka. Ana mipaka ya kutoa huduma kwangu mimi kama baba. Mke wangu mara nyingi hupendelea arudi apike mboga, yani mboga ambayo nitakula mimi na chakula ambacho dada amekipika, yani na kama wali au ni ugali, atampa majukumu dada apike hivyo vitu na mboga ya mchana ambayo watakula na watoto kama amewahi kurudi. Lakini mboga ambayo nakuja kula mimi, mara nyingi mke wangu huwa anawahi kuja kuipika. Lakini siku hii mke wangu amerudi, yupo off mood, yani hana mood kabisa. Hemedi anasema nilizungumza na mke wangu Nikamwambia leo tofauti na siku nyingine umechoka sana. Mboga iliyopikwa mchana mimi haitanipa shida, nitatumia hiyo mke wangu. Naona haupo sawa. Mke wangu aliniambia ndio mume wangu siko sawa. Najisikia vibaya sana. Hemedi anasema nikamwambia mke wangu tumalize kula alafu tukazungumze. Najua kuna kitu naona kwako hakipo sawa, hata mimi ninaona. Ndio. Hemedi anasema mke wangu hata kula hakula. Nilijitahidi sana kuwa naye karibu kwa muda huu ili aweze kuweka chochote mdomoni, lakini hakuwa sawa. Niliambia niko ndani, ukimaliza kula basi utanifuata chumbani. Hemedi anasema nimemaliza. Mimi nikamfuata mke wangu kujua nini anakutana nacho, ana shida gani, kwa nini hayuko sawa. Hemedi anasema mke wangu kweli amenyong'onyea, amechoka. Nikamwambia mbona upo hivi? Hemedi anasema mke wangu alinieleza kitu. Akaniambia mume wangu, nafanya kazi na watu ambao wananichukia sana. Ninapambana, ninafanya kazi, unajua kwa kiwango ninavyojituma. Unaona mwenyewe kuna wakati nakuwa busy kiwango gani. Haya mambo yamepelekea mimi kutengenezewa chuki. Mume wangu anajisikia vibaya sana. Nahisi kama kuna fitina. Hemedi anasema unajua wanawake tena. Wakati nazungumza haya basi mke wangu alianza kutoka na machozi. Alianza kulia. Nikamwambia hapana, ebu usilie. Usilie, naomba unielezee nikakuelewa. Hiki kitu kila pahala kipo. Hata mimi naweza nikakueleza kazini kwangu changamoto kama hizo zipo. Kila sehemu kunakuwa na changamoto kama hizo. Maofisini kuna mambo mengi kweli kweli. Watu wengi huona pengine jitihada za mtu, wengine hata huambatanisha na imani za kishirikina. Pengine fulani anapendwa zaidi, ama fulani anafanikiwa, ama fulani bosi anampenda pengine kwa sababu ana mambo ya kishirikina, hutumia nguvu za kishirikina, lakini hawaamini pengine katika juhudi za mtu, utendaji kazi mzuri wa mtu unaweza ukamfanya akawa zawadi na akawa na kipenzi cha wengi. Ndiyo. Hemedi anasema alijitahidi kumtia moyo mke wangu hata kabla sijajua ni nini ambacho anakutana nacho, hata kama bado hajanielezea nini amekutana nacho. Hemedi anasema mke wangu aliniambia, mume wangu mimi nimesaini dokumenti ambazo sijui kwa nini zimeniletea shida hii, pengine sijui ni mtego, lakini kazini kuna sakata ambalo limetokea, kuna jambo ambalo limetokea, imeonekana kuna ubadhilifu wa fedha na ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Mume wangu, inaonekana mimi nipo miongoni mwa wanaohusika na jambo hilo. Hemedi anasema nilishtuka, nikamwambia mke wangu, kwani hukuona ama ukuwa unajua mpaka limefikia jambo hili? Na kwa nini unasema wewe wanakusema unahusika na ulikuwa katika utendaji wako na majukumu yako sahihi? Hemedi anasema mke wangu akaniambia mimi sifahamu, lakini naamini kupitia dokumenti hiyo ndio imeleta shida, na kiasi cha pesa hicho kinaonekana kimepotea, na sisi ndio wahusika wakubwa, na ni kiasi kikubwa sana. Nimetajwa kuhusika na jambo hili mume wangu. Najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya kwa sababu sijawahi kupewa kashifa kama hizo. Ofisi, kazi imenipa imani sana, naaminika sana. Hata katika ufanyaji wangu wa kazi sijawahi kukutana na kitu kama hiki. Hili jambo, hiki kitu kwangu mimi kimenisumbua sana. Hemedi anasema nimwambia mke wangu, haya mambo yameanza tangu lini chokochoko hizi? Mke wangu akanieleza.
Akaniambia, mume wangu, nakuomba, nakuomba sana, nakuomba ili jambo nimekwambia wewe tu, kwa sababu bado lipo ndani ya ofisini vuguvugu bado. Naomba usimwambie mtu yoyote, lakini ni jambo ambalo mimi limeniumiza sana. Rasmi ni leo. Leo ndo jambo kama hili limekuwa likichukua nafasi kubwa. Ndiyo. Hemedi anasema nilimtia moyo mke wangu. Kama unavyojua katika nyakati zote za mahusiano, katika ndoa, kuna wakati mwenzako akiwa down, basi uko unahusika kumweka sawa. Huyu ni mke wangu, ninampenda sana. Kupitia kwake wakati mgumu kama huu kwangu umenipa shida, na mimi ninawajibika kumweka sawa. Hemedi anasema mke wangu alinikumbatia akaniambia, mume wangu niombee sana, niombee, kwani haya yaliyotokea sioni kesho iliyo njema. Message tunatumiana, tupo katika grupu pia la kazini, naona wote ambao tunahusishwa na hili jambo na hili sakata tunajiona pabaya, tunajikuta pabaya. Ndiyo mume wangu, niombee sana, nina mashaka sana na kesho yangu. Unaona vitu wanavyovituma kwenye group, tutawajibika pakubwa sana. Sasa mume wangu, mimi sijui, sijachukua hizo pesa. Yaani hata mimi na wenzangu tunajishangaa, au mimi nashangaa hii imekuwaje? Haya anatueleza rafiki anaitwa Hemedi katika safari ya maisha yake. Hemedi anasema, nakumbuka siku zikasogea na paka pambazuka. Mke wangu alielekea kazini na mimi nikaelekea kwenye majukumu, lakini katika namna ya kuendelea kumtia moyo mke wangu, hata kwa message, kumtumia message na kumwambia kwamba jambo litaisha, kila kitu Mungu atafanya wepesi na kila kitu kitakuwa sawa. Siku hii ilikuwa tofauti kidogo. Hemedi anasema siku hii mara nyingi nakuwa karibu sana kuwasiliana na mke wangu, lakini siku niliona mara nyingi hawi karibu na simu, yani ashiki simu, simu yake inaita sana. Lakini kuna muda akipatikana namwambia uko sawa, ananiambia niko sawa mume wangu, ondoa mashaka, niko sawa. Lakini namuona mke wangu namsikia yuko chini sana, yani hayuko sawa, lakini ananiambia yuko sawa. Hemedi anasema lakini muda uliposogea mke wangu simu yake hakupokea tena. Hemedi anasema mpaka nafika jioni mke wangu hapokei simu. Mimi nafika nyumbani, ingawa mimi huwa nawahi kurudi. Wakati mwingine mimi nawahi kurudi, lakini mara chache sana mke wangu huwa yeye anachelewa, lakini mara nyingi mimi ninawahi. Hemedi anasema nakumbuka nimefika nyumbani, nimekaa kidogo, nampigia tena mke wangu, lakini simu yake haipokelewi. Lakini nakumbuka baada kama ya lisaa au nusu saa kupita, Hemedi anasema nilipigiwa simu na huyu mmoja wa wafanyakazi wenzake na mke wangu, ni rafiki yake, ni mtu wake wa karibu sana. Hemedi anasema nakumbuka alinipigia simu akanisalimia, tukazungumza. Nikamwambia mimi niko salama kabisa, vipi? Ninamtafuta, nimekuwa nikimpigia fulani, simu yake haipokelewi na mpaka dakika hii sijajua chochote kumhusu yeye. Hemedi anasema huyu dada nakumbuka akaniambia, shemeji, na kueleza haya, naomba tu ufike, mke wako yupo kituoni, wamekamatwa. Ndio. Hemedi anasema nilishtuka sana. Nakumbuka mtu akaniambia, nafikiri sijui alisha kukugusia kwa kile ambacho kinaendelea hapa kazini, ndio hivyo amewekwa ndani. Hemedi anasema nilishtuka sana. Hemedi anasema upesi upesi, majira haya nafika hapa Nimefika hapa kituoni ambapo ndio huyu rafiki yake amenipigia. Lakini rafiki yake nimemkuta hapa kituoni na akanielezea. Akaniambia si sasa, amewekwa muda mrefu sana, tangu majira ya mchana ndio, lakini kiufupi mawasiliano yako yalikuwa mimi shida sana kuyapata. Nimepambana kweli kupata mawasiliano, lakini nimefanikisha. Ndio maana umeona umechelewa kujua kila kinachoendelea. Na tulijua lazima utahoji. Lazima utahoji kwa sababu ya kuwepo kwa ukimya huo. Ndio. Hemedi anasema nakumbuka sana huyu dada akanieleza. Akaniambia haya ndio yaliyotokea. Na si yetu tukakamatwa, tumekamatwa kama 6. Wote ambao wanahusishwa na jambo hili ambalo limetokea. Hemedi anasema nilisikitika sana. Nikatamani kujua kwa nini sasa? Yaani nini kimetokea? Yaani kwa nini mke wangu mimi akamatwe? Yaani hizo fedha ni fedha kiasi gani? Hemedi anasema dada alisikitika sana, alikuwa anatingisha kichwa. Akaniambia shemeji, ni mambo makubwa. Kesi ni kesi ngumu, si rahisi. Yaani ni fedha nyingi kweli kweli. Ni mamilioni ya fedha, yaani ni fedha nyingi. Shemeji, hata mimi ninasikitika kwa kitu kama hichi kilivyotokea. Yaani ninaona kabisa, mimi nakueleza kweli shemeji, kuna haja ya kupambana kweli, lakini na kumuomba Mungu pia. Yaani vyote viende sambamba ili hichi kikombe kimwepuke mke wako. Lakini ni jambo kubwa limetokea. Hii kesi shemeji ni ngumu. Hemedi anasema nikamwambia mimi ni mwanaume, lazima hata hapa kituoni niweze kuuliza, kwa sababu wanamshikaje mke wangu? Yaani mke wangu kwa nini amekamatwa? Yaani hii ndo kubwa nataka kufahamu. Kesi ambayo haina dhamana, kuna kesi inakosa dhamana. Yaani kesi kama hii ina ukubwa gani huo ambao mke wangu akose dhamana? Yaani ni Hemedi anasema rafiki yake na mke wangu huyu akanieleza sawa, lakini hayo yote tumejaribu, hata mimi nimejaribu, wakaniambia itawezekana, niondoke nije kesho. Lakini imetokea baada ya mapambano makali kupata mawasiliano yako shemeji, ndio maana nikakupigia simu. Hemedi anasema nami nikapambana kwelikweli hapa, lakini nami nikaelezwa niondoke nije kesho asubuhi. Hemedi anasema kweli mapema sana, mimi na huyu rafiki wa mke wangu tuko hapa, tupo hapa kituoni tena kwa siku nyingine tena, hii ni asubuhi. Hemedi anasema kila nayegusa nayemueleza ananiambia hii kesi ni ngumu. Hii kesi ni kubwa kweli kweli, Mungu wangu, kesi ni kubwa hii, sio rahisi. Hemedi anasema nikasema lazima nionane pia na mkuu wa kituo. Yaani kesi gani inakosa mimi hayo mnaonieleza? Mke wangu mimi hajaua. Wakaniambia ndio. Kwa nini anakosa dhamana? Yaani inakuweje akose dhamana? Hemedi anasema nilifanikiwa kukutana na mkuu wa kituo na kumuelezea. Naye akanielezea hii jambo si dogo. Hili jambo si dogo. Kwa sasa haitawezekana. Nikamwambia kwa nini? Hemedi anasema nakumbuka mkuu wa kituo aliniambia ni fedha nyingi kwelikweli. Hemedi anatueleza haya. Hemedi anasema nakumbuka hii siku kwangu ilikuwa ngumu sana. Nikamwambia natamani kumuona mke wangu. Natamani nimuone. Natamani nimuone ili niweze kuzungumza na mke wangu. Kumuona mtu, sidhani kama kuna mtu ananyimwa kumuona mtu wake. Natamani kuzungumza na mke wangu. Hemedi anasema nilipofanikiwa kumuona mke wangu, nakumbuka mke wangu alilia sana. Alilia kwa uchungu, na mimi nikamueleza kwa nini imefikia hapa ilipofikia. Mke wangu ananiambia sijui mume wangu, mimi sijachukua fedha zozote. Hemedi anasema nikamwambia najua mke wangu Kwa sababu mimi ni mume wako tu. Hizo fedha ungepeleka wapi? Ungefanya nini nisikione au nisione? Hemedi anasema mke wangu machozi alikuwa anachukua nafasi kubwa kweli kweli. Mke wangu alikuwa analia tu. Nakumbuka ananieleza kwa nini yamenikuta haya, kwa nini napitia haya. Lakini nakumbuka sana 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 nilimtia moyo mke wangu, na mwisho siku mke wangu akaniambia, naomba ukawasalimie watoto wangu, naomba ukaangalie watoto wangu, nimewamisi sana. Najua utakuwa unahoji kwa nini sikurudi nyumbani. Leo ni siku nyingine mume wangu, nimemisi familia yangu. Humu ndani sio kuzuri. Naomba Mungu anisaidie niweze kutoka tu. Sijui. Hemedi anasema nilimtia moyo mke wangu, nikamwambia haya yote yatapita. Haya anatueleza rafiki anaitwa Hemedi katika safari ya maisha yake. Hemedi anasema mara nyingi tumesikia wakati mwingine mambo haya makubwa huwakuta wanaume. Ndio, yani unasikia kitu kimetokea huko maofisini, basi mwanaume amehusika na ubadhilifu wa fedha kama hivi, basi wanawake zetu wamekuwa wakitutia moyo sisi tunapokuwa kwenye mitihani kama hii. Lakini hii imekuwa tofauti kidogo. Sasa hivi mimi namtia moyo mke wangu, amekutana na sakata hili. Mimi sijui, sifahamu, huyu ni mke wangu, ananipenda sana. Mara zote tunashirikishana katika mengi kweli kweli. Lakini kwa nini hili limetokea mimi sina taarifa nalo? Yaani mke wangu ananiambia mume wangu sijawahi kuchukua fedha kabisa, lakini nimehusishwa na tunahusika. Hemedi anasema nimetoka hapa nimeanza kuwashirikisha ndugu. Hemedi anasema kila mtu nayempigia, hata kwa wachache ambao wamefika hapa, baada ya kuwapa taarifa juu ya swala zima la mke wangu. Hemedi anasema kila mtu ananieleza, ananiambia jambo hili ni kubwa. Jambo ni kubwa kweli, mama yangu, jambo hili. Hey, Mungu wangu, maskini anakwenda kuozea jela, jambo ni kubwa sana hili. Hemedi anasema mimi nilizidi kupambana, nilizidi kuwa na imani nikiamini siku moja hili litapita. Hemedi anatueleza mengi la zaidi, lakini naomba nikufahamishe kuhusiana na NMB Bank. Kwa saa huu ni wasaa wa kubima, nikufahamishe kwamba kupitia NMB Bank una nafasi ya kuendelea kukata bima yako hivi sasa. Ni rahisi na nafuu na salama pia, na unarahisisha muda pia, kwa sababu NMB Bank wameturahisishia. Unaweza kukata bima yako kiurahisi, yani kidigitali. Ndio, na ni rahisi kwa sababu kupitia simu yako ya mkononi ni mwendo wa kubofya. Ndio, unakwambia unabofya tu na unaweza kukata bima yako kupitia app ya NMB mkononi, na usisubiri majanga ya kufike. Ndio, una nafasi sasa hivi ya kukata bima yako kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya chombo chako cha usafiri, na ukawa uko salama na uhakika kabisa, na ukawa na usalama wa mali zako. Ndio, NMB Bank tunakwambia karibu yako. Lakini pia tuko na Samara Oils, mafuta mazuri ya kupaka, mafuta ya nazi yaliyotengenezwa kwa uhasilia wake mzuri kabisa. Ikiwa leo ndio siku ya kwanza ya maisha halisi ya simulizi mpya, ndio ambayo leo tumeanza simulizi mpya. Naomba nikufahamishe kuhusiana na Samara Oils. Umekuwa ukijiuliza wapi utapata mafuta mazuri ya kupaka kwa ajili ya ngozi yako. Ndio. Kwa ajili ya ngozi yako, ngozi yako endelee kuwa nzuri, nyororo vizuri kabisa, basi tumia ya Samara Oils. Na wana mafuta kwa ajili ya kujaza na kukuza nywele zako, nywele zinajaa vizuri. Wana mafuta kwa ajili ya kupaka kwa mtoto wako awe na ngozi nzuri kabisa. Wana mafuta kwa ajili ya kupaka wewe mwenyewe binafsi kuondoa chunusi na uharibifu wa ngozi. Namba zao za simu ni 0716 39 40 57 au 0752 03 82 20, 0716 39 40 57 au 0752 03 82 20. Ndio tukiwa katika msimu huu pia wa Malkia Day Out, naendelea kukukumbusha tu hapo ulipo, vipi tiketi na kitambaa ushapata? Wengi ambao wanasikika hapa kuelekea msimu wa Malkia Day Out basi ni malkia wa nguvu ambao tukiwasikia hapa basi tunategemea kuwashuhudia pia siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 8 pale Kuringe. Ushapata tiketi yako, ushapata kitambaa chako, basi wahi mapema sana sana, tukutane tarehe 10 ya mwezi wa 8. Ndio tupo na rafiki anaitwa Hemedi. Hii ni simulizi mpya, nimekuahidi simulizi nzuri sana, lakini ni simulizi ngumu kidogo, inahitaji utulivu, uisikilize kwa utaratibu, na mimi nakupeleka taratibu ili uweze kusikia na kuelewa taratibu zaidi. Hemedi anasema siku zikasogea kutokana na siku hii ambayo nimepambana kweli kweli. Ndugu, ni wakati ambao wa kunivunja moyo. Kila mtu unayemgusa, fedha ni nyingi kweli kweli zinazotakiwa. Lakini nakumbuka ilifika wakati Hemedi anasema nilifanikiwa kuunganishwa na mtu ambaye huyo yeye anahitaji kiasi cha pesa, nacho ni kiasi kikubwa kweli, kwa ajili ya kuweza kupambana na hii kesi. Hemedi anasema nimeunganishwa kwa mwanasheria huyu ambaye inaelezwa huyu anataka kiasi kikubwa sana cha pesa. Nakumbuka akanieleza kwa haraka tu ili nikusikilize tuanze kulifanyia kazi jambo hili. Utanipatia kiasi cha shilingi milioni 15. Ukinipatia kiasi cha shilingi milioni 15 basi tutaweza kulipambania hili jambo lako. Ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Hemedi anasema nakumbuka nilimweleza nikamwambia, unajua yote haya mimi siamini kama kuna jambo linaweza likatokea mke wangu akakosa kabisa dhamana. Yaani kwa nini anakosa dhamana? Hemedi anasema mtu huyu nakumbuka aliniambia, oh, jambo hili ni kubwa sana. Ni jambo zito, ni fedha nyingi kwelikweli. Ni fedha nyingi sana. Na mambo yakishafikia hapa alipofikia ni ngumu kumpoza hata mtu yote, kwa sababu yashafika mbele, yashafika ngazi za juu. Hemedi anasema nilipita wakati mgumu sana. Nakumbuka nyakati hizi, nyakati ambazo kila mtu unayemgusa, kila mtu unayekutana naye anakwambia jambo hilo ni jambo zito, ni jambo gumu. Oh, Yesu wangu, yamekamatwa na hizo fedha, Mungu wangu. Nikawaeleza, yani sijawahi kuona kama kuna jambo ambalo linashindikana. Lakini nakumbuka watu wa imani wengine wanasema ni Mungu tu waingilie kati. Hicho kikombe ni kikombe kikubwa mno, sio rahisi. Usilifanye jambo likawa jepesi, Hemedi, jambo ni kubwa. Hemedi anasema nakumbuka kwa wakati na upata nafasi ya kuzungumza na mke wangu. Hemedi anasema mke wangu yeye ni kulia tu. Lakini nakumbuka siku hii nilimwambia mke wangu tumefanikiwa kununua kiwanja. Sioni amani na furaha ya kile kiwanja wakati wewe unateseka huko. Watoto wanalia sana. Watoto wanakukumbuka. Wanatamani uwepo. Wanatamani kukuona. Nimeshindwa kudanganya, nimeshindwa kila siku kuwadanganya watoto. Huko na kuelekea mimi nafadhaika sana kama mume wako. Naomba mke wangu unipe ridhaa, uniruhusu nikauze kile kiwanja. Nipambane ipatikane pesa, tupambane ipatikane pesa tena tuongezee, ili tumpe huyo mtu ambaye umesema anaweza akatusaidia. Hemedi anasema mke wangu aliumia sana, akaniambia hapana. Kwa nini kiuze kiwanja? Kwa nini mimi nitafute pesa nyingi kiasi hicho tumpe huyu mtu? Kwani mimi sikufanya chochote, sikubeba hizo pesa, sikuiba mume wangu hizo hela. Mimi sijui. Naamini ni fitina, naamini ni chuki. Hao watu Mungu atapambana nao. Hemedi anasema nikamwambia mke wangu hapana. Huyo Mungu paka aje apambane nao watu, wewe huku ndani unateseka tu.
Muda wa Mungu kupambana nao, watu watapambana nao kwa huko baadaye wewe ukishatoka nje. Nakuomba sana. Hemedi anasema yesikia nakueleza. Mke wangu alinieleza hapana, siwezi kuuza kiwanja, usiende kuuza ile sehemu. Hata mimi nimeambiwa huyu ni mtu mzuri, ataweza kutusaidia, lakini anahitaji fedha nyingi sana. Na je, mume wangu, fedha hizo zikatolewa zote na kisifanyike chochote na chochote kisiendelee, tusipate suluhisho lolote, mtakuwa mpo katika hali gani? Mume wangu, naomba ukatunze watoto wangu, naomba ukawatunze watoto. Nitatoka tu siku atakayotaka Mungu mimi nitoke, na siku nitakayoonekana mimi sina hatia, nitatoka tu mume wangu. Maneno makali mke wangu aliyozungumza ilinifanya nishindwe kustahimili kuzuia wanaume wangu, na nikajikuta mimi ninalia tena tena, nilitokwa na machozi ya uchungu sana. Mke wangu aliniambia mimi siwezi kulia tena mume wangu, nimelia hapo mwanzo, lakini sasa namwachia Mungu, ataweza kufanya atakavyotaka. Siku nitoke nitatoka, lakini mume wangu mimi nakuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, sijawahi mimi kuchukua hata shilingi 10 ya ofisi, sijawahi. Naomba nikupe siri hii mume wangu, nimekuwa nikipambana kwelikweli na ufisadi, nimekuwa nikipambana kwelikweli na masuala ya rushwa, nimekuwa nikipambana kwelikweli kuiziba na kuzuia mianya yote ya kutapanya pesa. Naamini ndio hii limepelekea mimi kuchukiwa na wengi. Nimekuwa ni adui mkubwa wa wale wapigaji. Kwa hiyo mume wangu, hiki kilichonikuta, hata baadhi ya watu wangu wa karibu wanashangaa. Leo hii mpiga vita, mpambanaji, alikuwa anapiga vita upigwaji, mambo haya ya Kiswahili Swahili haya, sijui mambo ya kuongezea ongezea fedha haya, leo hii limenikuta jambo, na wengi hata ucheka kabisa, wanafanya sherehe. Lakini mume wangu naamini nitasimama kwenye haki na ukweli. Siku tu Mungu ataona napaswa kutoka kwenye hichi kikombe, nitatoka salama. Hemedi anasema maneno ya kishujaa kutoka kwenye kinywa cha mke wangu ili nifanye nisiendelee kusimama hapa. Nikamwambia mke wangu ninaondoka, lakini tunazidi kukuombea na nitapambana. Kiasi cha pesa cha shilingi milioni 15 nitapambana kwa ajili ya kumpatia huyo mtu uliyesema anaweza kutusaidia kwenye kesi hii. Hemedi anasema niliondoka hapa, ni kweli, watoto, familia, unajua tena ninapofanya kazi kila naishia naye marafiki zangu wengi wananitia moyo, lakini wengi wanasema hili jambo ni kubwa kweli kweli, yaani sio rahisi kama ninavyofikiria. Ndiyo, Hemedi anasema. Nakumbuka siku zilizidi kusogea, mimi naendelea kupambana. Hatimaye nilifanikiwa nikauza kiwanja, eneo kubwa tulinunua, lakini pamoja na kwamba nimeuza, lakini bado haijafikia kiasi cha shilingi milioni 15, kiasi cha pesa ambacho natakiwa nimpatie huyu mtu ili aweze kutusaidia. Hemedi anasema nina upungufu kama wa milioni 8 ndio mpaka sasa, ili ifikie milioni 15. Unaweza ukaona milioni 8 ni hela ndogo sana, pengine kwa nyakati hizi au pengine kwa kipato ambacho wewe unakipata. Hemedi anasema lakini mimi mshahara wangu unaopokea ni mdogo, si mkubwa kama ambao wanapokea mke wangu. Na kwa nyakati hizi ni nyakati ambazo pamoja na kwamba wote tunafanya kazi, lakini wote tunafanya kazi ni waajiriwa. Hakuna mwenye biashara ya kusema naingiza kila siku hapa ama na chanzo kikubwa cha pesa. Na hii inayosema kwamba mke wangu yeye analipwa mshahara wa juu zaidi yangu, si kana kwamba ndo analipwa hela nyingi zaidi. Ndio, kwa hiyo hali zetu ni hali za kuungaunga, za kupambana. Tunamshukuru Mungu, lakini tumekuwa na akili ya kujiwekea akiba na tayari tumenunua eneo na tayari eneo tena nimeliuza, lakini bado hapa kuna kiasi cha pesa ambacho kimekasoro Ili kifikie milioni 15 takazoweza kumpatia huyu tunaelezwa kwamba atatusaidia kwenye hii kesi ili mke wangu atoke. Sitaki malumbano, sitaki chochote. Naamini furaha mke wangu ni jambo la msingi sana kwenye maisha yetu ya familia yangu. Hemedi anasema kusikia mwanaume kupambana ndo huku. Mimi nilipambana kweli kweli. Lakini nakumbuka siku moja kupitia mapambano yangu nikiwa napambana, Hemedi anasema nakumbuka siku nilipigiwa simu. Hemedi anasema hii namba nakumbuka nilisevu, lakini unajua kuna namna unaweza ukasave ukamsave mtu kwenye simu, lakini ukamsave ni muda mrefu na usiwasiliane na hiyo namba kwa muda, na ukaisevu kwa namna ambavyo ili usisahau. Yaani unasevu kitu lakini ukumbuki ni nani. Kwa mfano mimi ni namba hii niliisevu supermarket, kwa sababu nakumbuka ni muda na miaka imepita nilishakutana na mama mmoja supermarket na akafikiri amenifananisha. Ndio, lakini alisihi sana ni save namba yake na mimi nikampa ya kwangu. Hemedi anasema rafiki yangu aliniambia mawasiliano naye, lakini mimi sikuwahi kuwasiliana na huyu mama kwa sababu sikiona haja, kwa sababu simfahamu, hanifahamu, lakini nile kumfananisha mtu tu. Hemedi anasema nakumbuka siku hii simu yangu inaita, nakumbuka nilipokea simu, lakini namba hii nakumbuka nilisevu supermarket. Ndio, Hemedi anasema nimepokea simu, nakumbuka huyu mama akazungumza na mimi, nikakumbuka, oho. Akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia mimi naendelea vizuri. Za masiku, nikamwambia salama kabisa. Mimi nataka nikuone, nataka tuonane, natamani tuonane na niweze kuzungumza na wewe. Hemedi anasema unajua ni akili yangu kwa sasa haiko sawa. Kwa hata wakati wa kumjibu mama alikuwa anamjibu tu juu juu. Nakumbuka mama akaniambia mbona unajibu hivyo? Pengine kuna kitu nakipitia naona kama hauko sawa. Una hasira sana. Nikamwambia kwani wewe unanifahamu mimi? Ujue muda gani nina hasira, muda gani nina furaha, muda gani niko vipi? Huyu mama akasema mimi najua kuishi na watu. Wewe ni kijana mdogo. Nimeongea na wewe nikakusikia hauko sawa. Ndio. Tunaweza kuonana lini? Nikamwambia sina muda mamangu kwa kweli. Na kwa nini unang'ang'ania kunifananisha? Mimi sio huyo mtu unayemfananisha. Nakumbuka mama akaniambia hapana. Nikueleze tu kweli. Mimi ni miongoni mwa wanawake ambao uliokutana nao sijui, lakini mimi nimevutiwa na wewe. Nimevutiwa na wewe kijana, nimevutiwa na wewe sana. Nirahisisha mazungumzo ili ujue hata tukionana tunakwenda kuzungumza nini na tunaonana kuhusu jambo gani. Nimevutiwa na wewe sana. Hemedi anatueleza haya. Ndio. Nikitazama muda wangu umekimbia kweli kweli. Naomba kwa leo mimi niweze kukwama hapa kuweza kujua nini kitaendelea kutoka sasa. Haya ni maisha halisi na ni simulizi ambayo naamini unapoifuatilia kuna kitu unapata, unajifunza. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Nikutakia usiku mwema, tukutane kesho kuweza kujua yapi zaidi Hemedi anatueleza. Kumbuka ni simulizi mpya tumeanza. Usikose kuweza kujua yapi Hemedi anashare nasi. Ndio.